NEMC imeshusha rungu kutokana na sauti zinazotengenezwa kwenye baa hizo kuwa kero kutokana na kuzagaa kwenye makazi ya watu hasa nyakati za usiku. Ni uamuzi unaoonekana ni uheni kwa wakazi wanaoishi jirani na maeneo hayo, wanaosema walishafikisha kilio chao sehemu kadhaa bila kuambulia msaada.
Kabla ya swala tunasikiliza mziki huo mpaka basi. Kama naumwa ndio basi kabisa, utalala na homa yako mpaka kuna kucha.
Kwa kweli kelele unakuta upande fulani kama zinatuasili, maana unakuta yani kunakuwa na makelele yani usiku mkilala mpaka yani nyumba unakuta mpaka mabati yanatikisika.
Mimi nimefurahi sana. Ninashukuru kwanza, nashukuru. Na nimelipokea vizuri na nashukuru. Kwanza hizo kelele, hata mazingira hapa tunapata shida sana.
Wakati wakazi wakiwa kwenye kicheko, wahusika wa baa zilizopo Kifungoni wapo kwenye harakati za kufunga vifaa vya kudhibiti sauti ili kukidhi masharti ya NEMC.
Kuanzia nilipopata barua siku ya Jumamosi, tayari nishaanza kutekeleza nilichoambiwa nifanye. Kwa sasa hivi tunasubiri utaratibu wao unakwendaje basi ili tuweze kuendelea na biashara.
Sisi tunaamini kwamba baraza lipo kutusaidia sisi, wala sio kutukomoa au kuweza kutukwamisha. Kwa hiyo ni shughuli za kawaida na sisi tunalichukulia hili kama jambo ambalo ni positive. Kwa tuko tayari kushirikiana na baraza na tuweze kuendelea na shughuli bila kuwa na athari katika mazingira.
Wamiliki wa maeneo haya tayari wameishaitikia wito na kuanza kutekeleza masharti ambayo yamewekwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kabla ya kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.